Ebana, mambo vipi? Wakati huu na muda huu nimekusogeza taarifa inayomhusu Diamond Platnumz pamoja na S2kizzy. Huyu S2kizzy ni mtayarishaji wa mziki wa hapa Tanzania, lakini pia Diamond Platnumz tunamjua kama msanii. Sasa S2kizzy amemwekea kifua Diamond Platnumz baada ya mashabiki wake Diamond Platnumz kwenda kulalamika katika ofisi zake zilizoko huko Dar es Salaam kwa kuwa walikuwa wanahitaji album na albamu ambayo itakuwa ni worldwide. Sasa S2kizzy kupitia ukurasa wake wa Instagram ambaye ni mtayarishaji wa muziki huo, basi amewaambia mashabiki yao kwamba "Trust me, the big lion is coming worldwide." Anamaanisha kwamba wamwamini yeye na simba mkubwa anakuja, yani mziki wake mkubwa zaidi utakuja na utakuwa wa kimataifa. Kimataifa anamaanisha kwamba mziki wake utatembea nchi hadi nchi, mataifa hadi mataifa, yani kumaanisha kwamba nyimbo atakazotoa sasa hivi Diamond Platnumz hazitaishia Tanzania tu, bali zitaenda kimataifa na zaidi zaidi, kwamba S2kizzy alichokiongeza kwamba nyimbo hizo zitafanyika katika show mbalimbali ambazo katika nchi ya Tanzania itakuwa ni moja kati ya show ambayo itaenda kupokea show ambayo ni kubwa sana, ambako S2kizzy ndo mtayarishaji wake mkubwa sana kwa sasa, tukiachana na Iolizer kutoka pale WCB, lakini S2kizzy sasa hivi ndio mmoja kati ya mtu anayefanya beat kali kwa hapa Tanzania nzima kiujumla. E bana, na mengine mengi nitaweza kusogezea. Hii ni Harmonize News, bye bye for now.